Mheshimiwa Bunge, nakushukuru. Nimepita majimbo mengi ambapo wabunge wanasimamia, nimekuwa nikishirikiana nao vizuri, lakini kwenye jimbo lako la tofauti. Ni la tofauti. Jamani, mnasemaje? Mbunge ni rafiki wa wachungaji. Yaani niseme ukweli, mbunge ni rafiki wa, na mimi hilo nalikiri.
Malafyale wangu Yesu bika une kubabikirawa ange nangisanya Yesu, Yesu, Yesu bereka une kubabikirawa ange nangisanya.
Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Kyala tupigwe. Baba Askofu, hapa mimi ni mgeni mwenyeji. Nimeshiriki pamoja na kanisa na usharika huu mara nyingi katika harambee mbalimbali. Nimefurahi sana kuona Wakristo mnaamka katika kumtumikia Bwana kwa njia ya matoleo. Hongereni sana. Maana Waswahili wanasema kutoa ni moyo, sio utajiri. Unapotoa ndipo unapobarikiwa zaidi, si ndio? Hiyo ndio kanuni kwa wale wanaojua Biblia. Mwamukwimbi Vangeli, ukitaka ufanikiwe lazima utoe. Tendo linalofanyika hapa sio tendo jipya, bali liliasisiwa na watangulizi wetu na wakatoa. Biblia inasema wakatoa kwa hiari na kwa furaha, na sisi hapa tumetoa kwa hiari na kwa furaha, si ndio? Ndipo tutakapobarikiwa zaidi. Na maendeleo hayo yanaanzia kwenye kanisa. Kanisa ndiyo msingi wa maendeleo, ndio kichocheo cha maendeleo. Na katika kipindi hicho chote tunamshukuru Mungu na serikali yetu hawajatuacha kama. Na tunasema hawajatuacha kwa sababu kuna kitongoji kimoja hapa kinaitwaje kile? Nguruguru. Kinaitwaje kile? Mpo hapa? Mpo? Tangu kuwekwa kwa misingi ya dunia hii, barabara ndio imetengenezwa sasa hivi. Uongo kweli? Nashukuru sana kanisa. Katika maeneo mengi, Baba Askofu, miradi mingi ambayo mmekuwa msaada kwa jamii yetu ambayo tunaitumikia na tuiongoza ililetwa na kanisa. Leo hii ndio tunaanza kujenga upande wa serikali, kwa mfano hospitali ya wilaya, lakini kabla ilikuwa ni tete. Imetusaidia sana na imeokoa jamii yetu kubwa na kuokoa maisha. Hata leo hii bado kuna zahanati nyingi ambazo zinahudumiwa na kanisa. Kwa hiyo tuwashukuru sana kanisa, Baba Askofu, kwa niaba ya Wakristo wote katika dayosisi yako, kwamba kanisa, serikali inatambua juhudi zenu mnazofanya kwa ajili ya kuwatumikia wananchi tulio nao. Hongereni sana. Lakini jambo lingine ambalo nataka nisisitize, ndugu zangu, kwa kuwa leo tunajenga na kuchangia nyumba ya mtumishi, kuna mida hapa tulitoka na mwenyekiti, ile nyumba ukipita hivi kinaonekana kadogo hivi, kumbe ni kubwa sana. Kwenye harambee kama hizi, ukiwa unamwalika mtu, ukimfafanulia kwamba kutakuwa na hiki, kutakuwa na hiki, yeye anajichagulia tu kwamba nataka niweke alama ya kuchangia jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru hapa nimeletewa. Kwa hiyo ameorodhesha mambo mengi, lakini katika hayo, kwa kuwa na mimi ni muumini pia,
Masebe wao
ni milioni 16,708,000. Milioni 16,708,000. Makofi kwa Bwana Yesu.
Lakini pia hata kwa maeneo mengine kamati mbalimbali, mimi nakufuatilia kwa karibu na kushukuru sana, na asante kwamba umekuwa sauti yetu kwa ajili ya jamii nzima, sio kanisa tu, ya Wanabusokelo. Tunakushukuru.
Na tunakuombea uendelee hivyo kwamba kutuwakilisha vizuri. Kilio chetu kinapofika huko na kupatiwa majibu, tunakuwa na amani. Hivyo tunaabudu hapa leo kwa amani na utulivu ni kwa sababu ya yale majukumu ambayo serikali inafanya, vinginevyo tusingekuwa hapa. Asante sana kwa ajili ya mengi mnayofanya kijamii na hata kwa ajili ya uchumi wa wananchi wote wa Tanzania, hususan Busokelo. Mungu awabariki sana. Naomba tumshukuru Mungu kwa mazi.